Mpenzi mtazamaji wa Bongo Zone TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha mahusiano. Naitwa Patrick Gama. Leo nimekuletea kipindi chako kizuri sana cha mahusiano, ila nimekuandalia mambo mazuri yanahusiana na maneno ambayo husaidia kuamsha hisia za kimapenzi. Kuna mwana falsafa fulani aliwahi kuandika katika maandiko yake akisema kwamba maneno ya upendo yana nguvu sana katika mahusiano. Mtu unamwambia maneno mazuri na matamu katika mahusiano hujenga hisia mpya za kimapenzi. Hivyo kila wakati unatakiwa kujifunza kumwambia maneno yafuatayo mpenzi wako ili kujenga hisia za kimapenzi. Ni kweli nimekuandalia vitu vizuri sana siku ya leo, ila naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tu usipitwe na vipindi vya mahusiano kila siku ndani ya Bongo Zone TV. Okay, tuendelee. Neno la kwanza labda nikufundishe. Nitakuandalia maneno kama 50 30 ya. Neno la kwanza zuri sana ambalo hata mpenzi wako akilisikia anapenda. Neno la kwanza unaweza kumwambia, umenifanya niwe mtu bora kwako. Umenifanya nijisikie kupendwa. Oh, au unaingia kiundani zaidi. I love you so much. Kila niwapo na wewe najisikia vizuri au najisikia faraja sana. Nitasubiri kukuona tena. Napenda kutumia muda mwingi na wewe. Napenda niwe wako. Hakuna mtu anaweza kunipa amani niipatayo kwako. Napenda uso wako au nashukuru kukuona. Unanijali vizuri, unanifundisha vitu vipya kila siku. I love you. I love you so much. Unanitaka niwe mwenza bora, naweza kuwa hivyo kwa ajili yako. Asante kwa kuwa nyuma yangu kila mara. Wewe ni mtu wangu pekee katika sayari hii. Unajua, hayo ni maneno mazuri ambayo hata ukimwambia mpenzi wako hatakuwa anajisikia faraja kila siku na kuona wewe ni mwanaume bora au mwanamke bora. Kuwa na wewe napata furaha sana. Unaufanya moyo wangu utulie. Napenda jinsi ulivyo mtu wa fikra. Mara zote unanipa ushauri mzuri, au maisha ni mazuri nikiwa upande wako, au ukiwa upande wangu. Kamwe sitaki kuwa na mwingine, lakini wewe unanifaa. Wewe ni familia ambayo nilitaka niwepo. Kila wakati unajua kizuri cha kusema. Napenda maisha tulionayo pamoja. Siamini jinsi nilivyo na bahati kuwepo na wewe. Sijawahi kusikia hali hii ndivyo nayo kuhusu wewe. Unanifanya niwe mwanamke bora au mwanaume bora kwa sababu niko na wewe. Napenda jinsi ulivyo na akili. Wewe ni mwenza mzuri. Nafurahi ninapokuwa na wewe. Una akili sana. Unanifanya moyo wangu ushibe. Kila niwapo na wewe ninafurahi na kutamani. Umeniletea furaha sana. Sihitaji mtu mwingine, ni wewe. Tukue sote pamoja. Na kushukuru kukupata. Haya, unajua ni maneno mazuri sana. Sio tayari mmeshatongozana, mmeshakutana, mmeshashiriki tendo, then baada ya hapo mnaachana, sio vizuri. Pia mtamkie maneno mazuri mpenzi wako. Unajua ni moja ambayo sasa hivi inatengeneza mahusiano yanavunjika mapema. Yaani wakikutana siku ya kwanza wataambiana I love you so much, sijui nini, maneno mengi. Baada ya hapo wakikutana tu hakuna maneno mazuri, bali zaidi utakasikia achana na mimi. Unajua kuna maneno ya kashfa, kwa hata ni mwenza wake atajisikia vibaya sana. Kwa hiyo hata kaa tena Kukusikiliza na kuamua tu kutafuta mahusiano ya mtu mwingine na kujaribu kuwa anaweza kupata maneno mazuri zaidi au la. Kwa hiyo anaweza kutengeneza mahusiano na mtu mwingine tena na kuona yale yale yanajirudia, hakuna mahusiano mazuri tena. Kwa hiyo unapaswa kuwa na mahusiano mazuri na kumtamkia maneno mazuri mpenzi wako, ili tunaye ajione ni mtu bora kwako. Najua najisikia vizuri ninapokuwa karibu yako, najisikia kupata msaada mkubwa kwako. Maisha ni mazuri sana nikiwa na wewe, sitaboreka nikiwepo na wewe. Yeah. So ni maneno ambayo nimeandaa kwa ajili yako, ila naomba tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Bongo Zone TV katika kipindi chako pendwa cha mahusiano. Ni tutakutana kwenye kipindi kijacho tena ndani ya kipindi hiki hiki na chaneli hii hii ya Bongo Zone. Naomba tusisahau kusubscribe mpenzi mtazamaji wangu, tupo pamoja. Chao.